Karibu na tuanze mshike mshike kwa kuiangalia michuano ya Mapinduzi, ambapo pazia la michuano ya Kombe la Mapinduzi limefunguliwa rasmi leo mchana kwa mchezo kati ya Mlandege na JKU, mchezo uliochezwa mapema mchana katika dimba la Amani huko Zanzibar. Timu ya Mlandege ikiibuka na ushindi dhidi ya JKU kwa magoli 2-1. Na mwanamichezo wetu kutoka Zanzibar Naima Haji na simulizi zaidi.
Mpenzi mtazamaji wa Mshike Mshike Viwanjani, ni mechi ya ufunguzi wa Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar, ikiwa leo hii timu ya JKU imeweza kuchuana na timu ya Mlandege. Timu ya Mlandege imeweza kupata goli la kwanza katika kipindi cha kwanza mnamo dakika ya 18 ya mchezo huo kupitia mchezaji wake Hamis Tambwe. Timu ya JKU ikaweza kusawazisha goli hilo kupitia mchezaji wake Hamisi Abdalla ndani ya dakika ya 34 ya mchezo huo. Mpenzi mtazamaji wa Mshike Mshike Viwanjani, hapa tunaye kocha wa Mlandege anatuelezea namna mchezo huu wa leo ulivyokuwa.
Na mchezo ulikuwa mzuri kwa timu zote mbili, ingawa time ya mchezo sio, lakini tumejitahidi na nashukuru Mungu tumepata matokeo mazuri.
Na unawaahidi nini wa Zanzibari?
Sina cha kuahidi kwa sababu mpira kila mtu akija uwanjani anataka apate matokeo mazuri. Kwa hiyo tutajitahidi kufanya vizuri na Mungu tutaomba atusaidie, kwa sababu si ndo mara yetu ya mwanzo tunashiriki. Timu yetu kipindi kirefu ilikuwa haipo, kwa hiyo sasa hivi tupo katika kutengeza timu.
Mchezo huu kati ya timu ya Mlandege na timu ya JKU umeweza kumalizika kwa kuipa ushindi timu ya Mlandege kwa kupata magoli 2-1. Mnamo majira ya saa 10 jioni, timu ya Jamhuri na Mwenge zote za kisiwani Pemba zikashuka dimbani na kutandaza kandanda safi mnamo dakika ya 31 kipindi cha kwanza. Timu ya Mwenge ikailaza timu ya Jamhuri kwa bao 1-0.
Wenzetu wametubeza sana kwa mashindano hayo. Walisema kama sisi Mwenge si wazoefu wa mashindani, wao ni wazoefu wa mashindano. Lakini sisi tunajua kama timu ya Mwenge na timu ya Jamhuri uwezo wao ni sawa kimchezo. Kwa hiyo ile dharau yao ndio matokeo haya.
Nikiripoti kutoka hapa kiwanja cha Amani, Naima Haji, Azam Sports, Zanzibar.
Mfululizo wa michezo ya Mapinduzi itaendelea tena kesho na kurushwa mbashara kupitia channel za Azam, ambapo kutakuwa na mchezo wa kundi B kati ya Zima Moto ambayo itacheza na JKU saa 10:30 jioni, wakati mchezo wa pili Taifa ya Ng'ombe itacheza na Mlandege ukiwa ni mchezo wa kundi B wa michuano hiyo ya Mapinduzi. Tutoke huko tuelekee katika michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea usiku huu ambapo Azam FC wamecheza na Stand United ya Shinyanga katika uwanja wa Azam Complex, na katika mchezo huo ni kwamba timu ya Azam FC imeweza kufanikiwa kuchomoza na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya timu ya Stand United, magoli yaliyofungwa na Salmin Hoza, Bernard Arthur na Bruce Kangwa katika mchezo huo. Na mara baada ya ushindi huo basi Azam FC kwa sasa inaongoza ligi ikiwa na pointi 26 ikifuatiwa na Simba na Yanga katika mchezo huo. Hii ndiyo hali iliyokuwepo katika uwanja wa Chamazi jioni hii. Hiyo basi ikiwa ni mchezo ambao umechezwa na kukamilika hivi punde tu. Mzunguko wa 12 wa ligi hiyo utaendelea kesho katika viwanja vitatu ambapo Lipuli FC ya Iringa inaikaribisha Tanzania Prisons ya Mbeya katika uwanja wa Samora, wakati Simba wako Mtwara kucheza na wenyeji Ndanda FC na Mtibwa Sugar ipo nyumbani kucheza na Majimaji ya Songea, wakati siku ya Jumapili Mbao FC itacheza na Yanga katika mchezo mgumu utakaochezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza. Njombe Mji itacheza na Singida United, wakati michezo mingine itakayochezwa siku ya Jumatatu ni kati ya Mbeya City dhidi ya Kagera Sugar na Mwadui FC itacheza na Ruvu Shooting katika mfululizo wa michuano hiyo. Kuelekea katika mchezo wa VPL kati ya Mbao FC na Yanga, timu ya Yanga itawakosa wachezaji wake takriban kama watano hivi katika mchezo huo ambao ni Ibrahim Ajib, Taban Kamuso, Kevin Yondan, Obrey Chirwa na Donald Ngoma.
Jumla hali za wachezaji wengine ni nzuri. Jumla wachezaji 20 na viongozi 7 wa benchi la ufundi wamesafiri tayari kwa mchezo huo. Timu imetoka Dar es Salaam saa 4:30, safiri kwa ndege mpaka Mwanza, wafika kwenye hoteli inaitwa Mahira Paradise, na jioni ya leo watafanya mazoezi kwenye uwanja wa Alliance na baadaye kesho kwenye uwanja wa CCM Kirumba kwa mujibu wa kanuni, kwa sababu siku moja kabla ya mchezo Timu ngeni inakuwa na ruhusa ya kufanya mazoezi kwenye uwanja ambao utatumika siku ya mchezo, ambao ni timu ngumu inapokuwa inacheza nyumbani. Baada ya mechi ya Jumapili, timu itasafiri, itaondoka Mwanza Jumatatu kuelekea Unguja kwa ajili ya mashindano au michuano ya Kombe la Mapinduzi. Tumezungumza na waandaaji, tumepata ruhusa ya kupeleka wachezaji wote wa kikosi chetu, kwa maana kuna taratibu au kuna kanuni ambazo zinaongoza hayo mashindano, lakini tumezungumza nao na wameturuhusu. Lengo la sisi kupeleka kikosi chetu kwanza ni kuwafanya wapenzi wa soka wa visiwani kushuhudia wachezaji wetu wote, lakini pia kutoa nafasi kwa benchi la ufundi kuwa na kikosi kipana kuweza kutumia wachezaji ambao wanaweza kuwatumia ili sisi kutuwezesha kuweza kupata matokeo mazuri, kwa maana tunahitaji kushinda ubingwa wa Kombe la Mapinduzi.
Tukisalia katika upande wa Yanga ni kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umesema klabu ya Mbao FC haiwezi kufurukuta mbele ya mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Yanga endapo mashabiki wa klabu hiyo wataungana pamoja na kutoa hamasa kwa wachezaji katika dakika 90 za mchezo. Haya amesema na makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Clement Sanga wakati alipozungumza na wanachama wa klabu hiyo tawi la Mwanza pamoja na mwenyekiti tawi la Yanga Mwanza mjini, walizungumza na wanachama huko Mwanza.
Pia tumekuwa na tatizo la baadhi ya wanachama wamekuwa na tabia ya kujipatia fedha kwa wadau ili wawaletee kadi za taifa, lakini wameshindwa kuwaletea kadi zao hadi leo. Hao ni matapeli.
Uwepo wake leo mwenyekiti iwe chachu, siku akija hapa asikie kila tawi linasimama linasema mimi namba yangu akaunti ya tawi ni 001687, kwenye akaunti na milioni 17, natoa milioni 10 naichangia Yanga yangu. Yasiwe matawi yenye kuja kukaa tu na kujikusanya pale. Kwa sasa tunasema Yanga ifanyie nini, sio yenyewe ifanyie nini.
Najua nyinyi ndio wawakilishi wakubwa kuliko hata watu wengine. Kwa mimi natumaini hatutaweza kushindwa mechi ya Jumapili. Lazima tuwafunge na tufundishe nini maana ya mpira na nini maana ya Yanga. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tuhamasishe watu, tusibaguane. Na niwaambie kitu kimoja, hata tukiwa tuna tofauti zetu za ndani, za tawi na tawi, za mtu na mtu, zinatakiwa ziishie ndani. Tunapotoka ndani ya klabu yetu, tunapoenda uwanjani, sisi tunabakia kama Yanga. Tofauti zetu zinakuwa ziko pembeni, kwa sababu hakuna mwana Yanga ambaye anaweza kukaa kafurahia. Ni mzembe tu atakayesema, au ni mtu ambaye tu sio Yanga anaweza kafurahia kwamba kuna Yanga bwana, unajua bora ifungwe tu, fulani aondoke, aifungwe fanye vipi? Hapana, sisi tusimame imara, tusimamie na uhakika tutashinda, na tukiendelea kushinda, na huo ndio mwanzo. Tukishinda hii mechi, maana yake sisi tunaongeza point. Baada ya hapo mimi najua mchakachaka wa ligi. Ina maana tukisha, maana hii ni kama chatu, ndio kama tunapiga ufunguo. Kwa hiyo mechi katika hali yote inabidi tushinde. Tukishinda mechi zilizofuata tunaanza kukabiliana nao moja baada ya nyingine.
Na moja kwa moja twende mapumziko, tutarejea tena. Turejea tena ambapo katika kutekeleza maelekezo ya shirikisho la soka hapa nchini TFF na FIFA juu ya leseni za vilabu ambapo kila mmiliki mmoja asiwe na timu zaidi ya moja, Jeshi la Kujenga Taifa JKT limeteua timu ya JKT Ruvu Stars kuwa timu rasmi ya jeshi hilo na kubadilisha jina na kuita JKT Tanzania Sports Club. Timu za Karigula na taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa timu hiyo Luteni Kanali Hassan Mabena alipotembelea kambi ya timu hiyo huko Mbweni wakati wakijiandaa na mchezo wao dhidi ya Kiluvya United hapo kesho.
Sasa hivi inaitwa JKT Tanzania, si ndio? Ingawa bado kwenye masikio ya watu wanajua ni JKT Ruvu, si ndio? Na hata mtu kimwambia JKT Tanzania hata hajui. Lakini ni JKT Tanzania Sports Club. Ingawa naona kwenye nguo hizo wameandika FC. Sio FC, ni JKT Tanzania Sports. Kwa hiyo inabidi mkabadilishe hizo iwe ni JKT Tanzania Sports Club. Kwa hiyo badala ya F hapo itakuwa ni S, sawa?
Kwa hiyo hata nyinyi mjizoeshe hivyo. Zile nyingine zile zinabadilisha uelekeo. Wale mgambo watakwenda Handeni. Sasa inaweza ikawa chini ya halmashauri au ikawa chini ya kampuni kama ilivyokuwa Ruvu Shooting. Si mnajua eh? Ruvu Shooting wako chini ya nini? Chini ya kampuni. Sawa eh? Kwa hiyo timu ya JKT sasa hivi ambayo inabeba taasisi ya JKT ni hii hapa.
Mwenyekiti huyo akatumia nafasi hiyo kuihamasisha timu yake kuelekea mchezo huo.
Watu wanatumia propaganda kwamba nyie tayari mmeshafanya nini? Mmeshapanda, lakini sio kweli. Sisi hatujafanya nini? Hatujapanda kwa sababu tumebakisha michezo tukifungwa yote mitano. Wale nani African Lion na Kiluvya wakawa na matokeo mazuri, sisi tunaendelea kubaki na pointi zetu 25. Kwa hiyo mara watatukuta na zinapanda timu ngapi? Kwa hiyo hapa ni kuendelea kupambana mpaka dakika ya. Na kuna watu wanasema huku FDL kuna mtindo wa kupanga nini? Yaani kwamba kama timu ikishajua inapanda basi inaanza kuwatengenezea mazingira wengine, aidha wasishuke daraja kwa sababu zinapanda timu mbili, au kumtengenezea mtu mwingine ashike nafasi ya pili. Sisi kwetu hicho kitu ni mwiko, sawa?
Akiongea kwa niaba ya wachezaji wenzake, nahodha Samuel Kamuntu alimwahidi kiongozi huyo pamoja na mashabiki wao kwamba watajitahidi kupata ushindi.
Tunashukuru afande kwa ujio wako. Vile vile tunashukuru uongozi mzima wa benchi la ufundi. Kwa wachezaji sisi binafsi tuko vizuri, tumejiandaa na mechi yetu ya kesho. Ni ngumu, tunaenda kupambana. Na afande, mpira una mambo matatu, kuna kufungwa, kuna draw, shaelewa. Kwa sisi tutakubaliana na matokeo yote, sisi nia yetu ni kushinda. Na tunakuahidi kesho tutapigana kadri ya uwezo wetu. Hata chukua ametupangia Mwenyezi Mungu ndio hicho hicho tukubaliane nacho.
Hassan Matelema ndiye anayeongoza kwa ufungaji katika ligi daraja la kwanza na ni mchezaji anayekipiga katika kikosi hiki cha JKT Tanzania Sports Club. Vipi ataweza kutetea nafasi hii ya ufungaji bora?
Mchezo wa kesho ni mgumu, ila kwa tumejipanga vizuri, tuna mategemeo mazuri ya kushinda kutokana na timu yetu ilivyo. Kwanza tuna advantage kwa kwamba hatujawahi kupoteza mchezo wowote katika ligi hii, na pia nataka kuendeleza hivyo kwamba tusipoteze. Na pia swala la kufunga ni moja ya malengo yangu ambayo nimejiwekea, na nategemea nitafanya hivyo na nitafunga na nitapata timu yangu point 3 ambazo ni muhimu kwa mechi ya kesho. Ili niweze kuwa mfungaji bora lazima nifunge kila mechi, na mimi ndio lengo langu.
Na nikujuze tu matokeo ambayo yamechezwa ligi daraja la pili imeendelea tena leo huko Mbeya, ambapo timu ya FFC ya Mbarali ikikaribisha Burkina Faso huko mkoani Mbeya, mkoani ya kutoka Morogoro kwa kibana. Katika mchezo huo basi timu hiyo imeweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Tutajaribu kukuletea taarifa hii kwa upya vizuri katika vipindi vyetu vinavyofuata. Kwa sasa basi sina mengi, nikutakie usiku mwema.